Yeah, naona hapa tunaingia studio hapa bwana. Usicheke bwana, mimi sijui kuimba lakini jamaa hapa anasema tushirikiane kuhusiana na ile. Haya, karibu.
Tukinyolewa kipaa lazima dadako atasa, atutagagi ufaa kwa sababu utatwita mafaa.
Ra. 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 La.
Ra. Ra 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 ra.
Ra.
Kukua mkongomani, kukula nyama choma, kwenda na masheri, inge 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 nge nge.
Ra. Ra. Ra.
Abedi TV.
Sawa, rai, mambo vipi mtazamaji wa Abedi TV? Tuko pale pale tulipo. Nilipokuambia kwa tutakuwepo leo hapa kwenye sherehe, na leo moja kwa moja tupo na Bunagana Vibe Team. Ni vijana ambao wanafanya vizuri sana. Na hapa niko na CEO wao hapa. Ataenda kueleza kidogo kuhusiana na timu yake, maana tumeona wana perform ambao wameperform hapa ni wawili hivi. Tutaenda kufahamu mengi zaidi kwenye hii sherehe. Bwana, usikae mbali na Abedi TV. Utaenda kuona vipindi ambavyo kazi ambao wameifanya hapa vijana, na ngoja basi tuwafahamu kidogo na mengineyo. Vipi bro?
Fresh basi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Harakati vipi?
Nyama.
Vipi timu anasemaje?
Timu ipo fresh na nazidi kumshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mbona kwa siku ya leo tumeona mko wawili au ndo kawaida yenu?
Sio kawaida yetu. Sisi kwenye timu yetu tuko watu wanne hivi. Tuko watu wanne, lakini naona wenzangu wananiboa sana, nikaamua kutafuta madogo. Nikaamua kutafuta madogo niwaoneshe kama kuna madogo wengine wanaweza. Ya, kama hivyo.
Oh, wanamemba wa timu yako wote hawakufika leo.
Hakuna hata mmoja amefika, wameniboa sana tena vibaya sana. Wameniboa tena tena tena, maana sijui naweza nikaongeaje.
Pole sana.
Asante sana.
Changamoto haikosi.
Changamoto ndio kwenye kazi ndio hivi sasa.
Na vipi ama jamaa umewatolea wapi wewe? Umekutana nao wapi?
Hao ni madogo fulani hivi bado siku hizi wanatoka toka Kongo. Ya, wana miezi kama mitatu hapa kama minne. Kwa nimeona kwenye mchiriko fulani huko Bunagana. Nikaona madogo ipo vizuri. Kwa nini shishikana na madogo ili tufanye kitu vizuri?
Wewe uliwakuta hapo kwenye timu au vipi?
Nilikuta kwa wawili tu hawana timu yoyote, lakini wadogo walikuwa wanajituma. Nikaona bwana wadogo wanaweza. Acha niwasupport wadogo nao wakuwe kama sisi. Nikachukua madogo nikaweka kwenye Bunagana Vibe ile tuanze kazi.
Makubaliano alikuwa vipi?
Nakubali.
Makubaliano alikuwa vipi?
Makubaliano. Wadogo nimwambia hawajakubaliana kitu chochote. Ya, lakini wadogo nimwambia bwana mfocus kwanza nione kama uwezo wenu uko wapi. Uwezo wenu uko vizuri, mtapata vitu vizuri. Sisi wote tunaanza chini sana, tunafika hapa tunakuwa tuna brand, tunakuwa pata kidogo kupitia dance. Nitoshukuru Mungu sana.
Vizuri sana. Na siku ya leo imeandaliwa kutokana na timu mbalimbali za michezo au za nyema dance. Kwa siku ya leo wewe umeionaje kwa siku ya leo kuhusiana na kazi ambayo vijana wameifanya, lakini pia na madensa wengine ambao wameifanya?
Siku nadhani ni vizuri sana na kitu kikubwa sana wanafanya siku ya leo. Sikuwa tarajia itakuwa hivi. Ya, tulikaa chini madensa wakubwa Alaska, Baba Kaila na mimi kwa na Mane na wengine. Kwa nini tumebaki nyuma sana? Acha turudishe kama sisi kama sisi. Tukaona acha tufanye kitu fulani amazing, tufanye kama surprise kwa watu wengine.
Kwanza hii timu inapatikana sehemu gani? Bunagana Vibe ipo zone ya ngapi?
Bunagana Vibe mimi sio naikala BD. Sio naikala BD. Madogo anaikala zone 14 huko. Madogo anaikala huko hivi.
Wanapohitaji kuwapata wanapatia wapi? Location yenu wanawapatia wapi?
Location hapo ni hapo BD chini ya store, kuna duka la mtumba kwa chini hivi, ndio nyumbani kwenyewe hapo sasa. Yeah.
Nimeona hapa wametaja kuwa ndo tumesikia jina ndo Bunagana, ni Bunagana Vibe. Sasa sijui ndo jina la timu yako tokea muda wote au vipi?
Ya, ndio jina la timu hiyo. Ndio jina la timu. Ukiuliza sehemu yote ukiuliza Bunagana Vibe wanapaswa walijue. Baadhi ya watu wadogo wadogo ndio hawezi wakalijua, lakini wengi wanajua Bunagana Vibe. Sio muda huu. Ya, sio muda huu na muda kidogo, na miaka kama miwili kwenye game. Ya.
Miaka miwili.
Miaka miwili kwenye game. Sina muda mrefu sana lakini miaka miwili kwenye game.
Kwa mlianza wangapi?
Sisi tulianza watu wanne. Tulianza watu wanne, lakini muda huu nilikuwa wenzangu wanakuwa busy busy sana ya. Wa kwanza ni boa kiasi fulani hivi. Na bado kwenye mtaa wanatuhitaji sana. Nikaona acha nitafute madogo hapa ni supportiane na madogo tutafanya kitu kikubwa. Tutarudi kama sisi kama sisi tu.
Sasa vizuri, tuambie moja kwa moja kwanza na wenyewe tuwasikilize kidogo. Vipi hapa?
Azafi brother.
Uko bien?
Tuko bien.
Bana, vizuri sana. Naona mmefanya kazi nzuri sana.
Tunashukuru Mungu kwa kutufikisha hapa, maana hajakuwa yani tumejituma sana pamoja na mdogo wangu.
Ndio maana tuliona tu yani tulifocus sana, lakini hatukupata mwenye atatusapoti. Ndio kwa hiyo tukaanza cheza, kwa sababu kama mtu ana kipaji aweza kakibana, inabidi anakionesha ili wamkokote, sababu kila mtu amezaliwa hajajua, yani amefunzwa, na ndio hivyo sasa tumejiona bado hatujakuwa.
Yes.
Kwa hiyo tukataka sasa tukuzwe kwa kupitia blaza hapo.
Kwa mnataka mkuzwe sasa.
Kweli tuliperform, niliperform turu moja hivi, kanichukua kanipeleka, nikaenda kushuti kwenye mziki fulani hivi. Kwenye huo mziki hapo njo yani tulianza kabisa, tulikaribiana sana mpaka kwa sasa tumeshakuwa timu moja. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu hivyo. Kwa
Na vipi huyu dogo yeye ni mdogo wako?
hiyo mdogo wangu wa damu huyu, wa damu.
Madamu. Wewe nyumbani wapi?
Nyumbani si ni Kamanyola, lakini wakati tumefika huko ametutosha, tumeingia hapo zone 14 CDC.
Sedis.
CDC ndio nyumbani. Ukifika hapo CDC tu unatupata, sababu si ndio wenyewe madogo humo tunacheza humo. Yani tunataka tu, sababu kusemesha kweli mwenzio, mimi na kipaji, na sio tu kipaji kimoja, mimi na kipaji hadi cha kuimba.
Unaimba?
Mimi naimba, lakini sasa huku wa kuimba ni wengi sasa, lakini ningipata lakini mdhamini wa kuniongoza kwa kuimba, yani anitolee hela na mimi niingie studio, ningeona mambo ingekuwa fresh, sababu nimeshatoa nyimbo 4 hivi lakini za kwangu mimi mwenyewe, lakini siyaendaga studio, yani naimba lakini sijaingia studio.
Kwa kuimba hiyo. Za kwako? Ah, sawa. Unazitengeneza lakini haujaingia studio. Inasemekana kwa wewe unasema kwa wewe ni mwimbaji. Tungeomba sana utupigie hata kavoko kidogo hapa watu wakusikie.
Haya, yani nikiimba nyimbo yangu inabidi nyote mnaitikia basi ra.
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 Yeah, naona hapa tunaingia studio hapa bana. Usicheke bana, mimi sijui kuimba lakini jamaa hapa anasema tushirikiane kuhusiana na ile. Haya, karibu.
Tukinyolewa kipa lazima dadako atasa, atutagagi ufa kwa sababu utatuita mafaa.
Ra. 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 La.
Ra.
Ra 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 ra.
Ra.
Kukua mkongomani, kukula nyama choma, kwenda na masheri, inge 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 inge.
Ra. Ra. Ra.
Bana, vizuri sana mtazamaji wa Abedi TV, vipaji vipo bana. Ndugu zetu kule kumbe kuna ambao wamejaliwa vipaji. Jamaa anasema ametokea DRC Kamanyola, lakini hapa yupo zone ya 14. Majina yako nani pale?
Jina langu mimi najiita mi Dogo Noma hapa, mdogo wangu hapa naitwa Dogo Sele.
Dogo Sele. Dogo Sele, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa nini umejiita Dogo Sele?
Ndio jina langu.
Ndio jina lako?
Mm.
Selemani.
Eh.
Kwa nini kilikufanya wewe uanze kudance ni nini? Vyenyewe vilikushawishi wewe kuanza kukudance ni nini?
Mi peke ndo nilitaka.
Wewe peke ndio ulitaka.
Mm.
Unasoma?
Eh, hapana.
Unasoma? Hapana.
Eh, nishagaisha.
Jua nini hausoma?
Aju niendelee kazi yangu ya kucheza dance.
Uendelee na kazi yako ya kucheza.
Eh.
Kwa nini uliamua kuacha masomo wakati una umri mdogo?
Nilitaka sababu niwe na kipaji nijulikane sana.
Ujulikane sana.
Na
Hata ukisoma na ukiwa na kipaji usitajulikana tu.
hapana.
Hapana.
Mm.
Ah, fanya uende shule bana.
Siwezi julikana vizuri.
Kwa hiyo unakataa kuwa elimu sio msingi wa maisha.
Hapana, sio kwamba kusema hivyo. Ni
Sawa, sawa. Uko na wazazi? Una wazazi wote wawili?
wote wawili. Hapana, mmoja anshaga kufa.
Nani alikufaga? Baba, mama?
Baba.
Baba.
Tumebakiana tu na mama.
Pole sana.
Asante.
Na yani wewe mama hajawahi kukwambia uende shule?
Tayari anshagani tia masomo nikaisha. Huyu mwaka amesema ase ikiwezekana nitarudi masomo.
Utasoma. Wewe umekubaliana naye utasoma?
Ndio.
Ah, Dogo Sele wewe mkali bwana. Umependeza sana.
Asante.
Eh bana, vizuri sana. Asante sana. Wewe ni noma sana. Kwa hiyo nini ambacho unaweza ukahitaji sana kitokee kwa baadaye kutokana na kazi yako ambayo wewe unaifanya?
Kwa baadaye mi nataka ikiwezekana, sababu nimeona wengi wametoboa naenda Dar es Salaam. Hii ya kusema seme tukue na hiyo akili ya sisi tutatoka humu na sisi tuelekee huko, tusubirie sisi tutaelekea Ulaya. Hiyo yote mi naona ni ya kupoteza muda, kwa sababu sisi watu wametuita manake waembo hifadhi, yani wanjala. Sasa kuliko kuendekeza maelekezo kote ase tutaenda Ulaya, Ulaya ni afadhali mtu anatafutia humu kipaji chake, Mungu akimsaidia akitoboa, anaenda tafuta maisha yake Dar es Salaam.
Mawazo yote kwenda Ulaya ndio bora.
Hivyo hivyo tu tunatafuta hivyo, ikiwezekana sisi wenyewe kutokea huko Dar es Salaam tunaweza jipeleka Marekani kwa hela yetu, lakini tusitegemee kama watu watatuchukua eti twende huko Ulaya.
Kwa nini wewe unapendelea sana kwenda Dar es Salaam? Kwa kule ndio umeona maisha iko rahisi au vipi?
Mimi naona huko njoo kwenye mtu ayafikaga anaonaga hapo nafasi ya ajabu. Mimi nilikuwa na ndoto sana kusema nifike Tanzania. Kweli Mungu amenisaidia nimefika. Lakini sio aseme kujielekeza Dar es Salaam njoo kwenye kuna maisha. Hata huko nyumbani pia kuna maisha, tumeacha vingi. Lakini kwa humu mkambi ni afadhali mtu akaenda kutafutia Dar es Salaam kuliko mkambini. Useme tu ametubanabana ili
Na fursa ya kutoka.
hatupati fursa kutoka. Lakini Mungu akinisaidia nipate mwenye atanitosha humu anipeleke huko, hakika mimi naamini ndaendelea sana na ndafurahisha watu.
Sawa sawa, vizuri sana. Twende moja kwa moja, wewe ni msanii gani ambaye unampendaga sana hapa kutoka kambini, ambaye unakuwa nakubali akiimba, akichukua mic akiimba, ambaye unampenda sana?
Kwa kweli mi sima wasanii tunakuaga na masifa sana. Mi mtu kwanza, yani mwenye nilikuwaga napenda alikuwaga ni Nyago, lakini kufatana na gisi nilipendaga niongee naye kidogo tu, majibu yalinitoleaga, nikaona ule mtu sio rafiki kabisa, na nikaona yule sio mtu wa kuzogelea. Lakini wakati Follow alionionaga tukaongea fresh, nikaona yani ananikamata kama dogo yake, kwa sababu anapenda hata na mimi aniinue kidogo. Na mimi nikapita naanza ona wanasemaga wasio kupenda achana naye, mwenye anakupenda pendana naye.
Wewe ukaachana na Nyago kwa sababu alikujibu majibu ya
Nikaachana na Nyago kwa sasa kabisa. Follow ni msanii wangu kabisa na napenda kabisa ni Follow.
Kwa nini sasa uliamua tu kumchukia moja kwa moja, na wakati wanasemaga mtu anatakiwa jaribu mara ya kwanza, ya pili, asiwahi kufeli? Kwa nini wewe ulipita na jaribu limwana ukapita na kata tamaa?
Sababu panakuaga jibu ya mtu anaweza akakujibu ukachukulia kirahisi.
Kuwa na matumaini.
Hata anaweza kuambia bwana, mimi sina muda sasa hivi, jitahidi utanitafuta. Lakini yeye kaanza kunijibu mbele ya watu tena, na mimi nimeshaanza kupata na mimi sifa, nimeshaanza kuwa na mashabiki, mashabiki wangu wapo, kaanza kunijibu toka toka, nenda huko, nataka niletea mambo ya ulofu. Yani nikachukia, nikasikia roho imeniuma. Sababu naye haenzi penda mtu amkosee, kama alienda imba na Chino, Chino amfukuze mbele ya watu atajisikia vibaya. Ndio hiyo ndio maana niliamua tu nimteme hivi.
Pole sana, pole sana. Sasa ningeomba labda, maana kwenye media wanatazama watu wengi sana, na huenda Follow aiza Nyagomani mwenyewe anaweza kapitia hii interview akaiona. Wewe kama wewe, ni message gani ambayo unaweza kumsukumia yeye kupitia gisi tuko hapa, message, ujumbe ambao unaweza kumtumia yeye akausikia na labda akapata nafasi ya kukusaidia, na ushauri ambao unaweza kumshauria wewe kama wewe, maana wewe ni mdogo, ndio unahitaji mtu wa kukutoa hapo akakuinua zaidi. Sasa wewe ni nini ambacho unaweza ukamwambia msanii kama Nyagomani, nini akifanye kwako?
Nyagomani mimi naona cha kwanza sio kwangu, hata pia kwa sababu amenifanyia mimi, inawezekana hata pia anafanyia wengine hivyo. Miche mimi naweza mshauri kwa sababu hii dunia wanasemaga ngai ngai azalaka te, manake mie ndo mia kuwaki. Yani inabidi tu naweza nikamshauri tu akuwa naongea na watu vizuri, hata kama ni mkubwa ni mdogo. Mtu akipendwa na mkubwa na mdogo huaga anapata baraka hata kwenda fasi kuliko kujibu na watoto vibaya na wakubwa. Yani unajiona wewe njoo wewe kwa sababu unaimba na wasanii wakubwa, hiyo sio vizuri kabisa. Yani mimi namshauri tu aongee na watu vizuri, na mtu hata kama ni mwenzao msanii kidogo akimfujia anamuongelesha, hata kama anataka hata kuimba, kama hata na hiyo ngoma, huyo msanii ana ngoma anamsaidia tu, anamtobolea, anamsaidia tu sababu amkokote tu. Ile tu ndio mimi naweza mshauri, lakini kwa ye Follow mimi naona kama na ataweza katazama hii, mimi naomba tu mimi naweza kumuomba tuimbe tu naye nyimbo moja ama mbili, sababu nikiimba naye humu kambini na mimi kwa watu wataniona.
Muimbe naye.
Sababu sio tu nyimbo moja, nikiimba tangu maisha, nikiimba hata hiyo Lingala ya kwetu, sababu mtu anaimbaga na lugha za kwao. Nikiimba tele yangu kidogo Lingala ya kwetu, nikichanga na Kibembe kidogo, watu watanikubali. Hiyo tu ndo na washauri wote.
Bana, vizuri sana mtazamaji wa Abedi TV.
Unasikia mambo ya ambayo yametoka moyoni mwa kijana hapa. Nani tena pale?
Dogo Noma.
Dogo Noma. We noma. Yeye mwenyewe anajiita Dogo Noma, alafu mwenyewe ni noma sana. Angalia pigo zake. Lakini pia ameongea mambo mengine ambayo ni ya uchungu sana. Wasanii wakubwa amezungumzia sana kuhusiana na Nyago Man na Follow. Kwa hiyo ni wasanii ambao wanawapenda sana na nawakubali sana, lakini pia alihitaji nafasi ya kukutana na Nyago Man, lakini Blaza Nyago Man alimjibu majibu ambayo Dogo alimfelisha sana, alimkatisha tamaa. Lakini pia alienda kumuona Follow, Follow alimpa nafasi, alimsikiliza, na Dogo kitu ambacho anakiomba sana, anahitaji nafasi ya kuimba na Follow hata wimbo mmoja. Aiza Nyago kama yupo tayari anahitaji amsupport Dogo. Kwa hiyo Dogo anahitaji support sana. Dogo Noma, Dogo Noma ndo anajiita. Na huyu hapa anajiita Dogo Sele. Dogo ambaye anakwambia hataki masomo bwana, anataka ajulikane kupitia kazi yake.
Yes.
Ema. Wewe kwanza wewe unamshauri nini mdogo wako? Hii ni sahihi kweli aache masomo au vipi?
Hiyo hata mi pia nimeacha, sababu wanasema heshima ni makuta, na wanasemaga mtu kuwa na makuta ataheshimika na kila mtu.
Heshima ni makuta.
Ni heshima ni makuta. Yani hapo hivyo mdogo wangu mwenyewe yani amefuata hiyo kauli, sababu angekuwa na makuta hata mwalimu angekuwa na uwezo wa kuchukua mwalimu akampeleka nyumbani kwake na kamfundisha, kwa sababu hana mahela, yani makuta, yani tunaita amani.
Heshima. Ema.
Ndio maana kakataa sana. Wanasemaga mtu akianza tafuta kingali mtoto anafanyikiwaga ndio, lakini atakuwa kwa shida, lakini akiwa na watu wazuri wale wanamsapoti atafanikiwa kwa haraka. Ndio ile, ndio maana hata mi pia nimeikataa, yani napenda nipambane, yani wakati ndafika Dar es Salaam nikiimba, yani hapo ndio ndaweza nikaomba kwenye mtu mwenye amenichukua, yani akanisomesha, lakini tayari nimeshakuwa na najua kama niko fasi fulani, ni saa yoyote ile ndaimba na ndaingiza hivyo ndio.
Nzuri sana. Dogo Noma anakuambia heshima ni makuta. Sasa wewe kama hujaelewa makuta, anakuambia heshima ni pesa bana. Twende kwa CEO hapa na tumalize kipindi chetu kwa siku ya leo. Bro, una nini la kuambia watazamaji na hawa vijana wako?
Ya, kitu naambia mashabiki ni kitu kimoja, nataka support kwa madogo zangu, kwa support wa kila kitu. Ni kitu kizuri support. Juu support inafanya tuendelee tupate nguvu ya kuendelea na kazi zetu. Na kitu kingine naweza nikaambia madogo, wadogo wadikaze. Wadogo wasikate tamaa. Wadikaze, wadikaze. Sisi tunafika hapa tumepambana sana. Tumecheza kwenye michiliko, tunachezea wali, tunachezea bure blaza. Mimi naongea ukweli blaza. Tumechezea vitu vingi sana hadi tumefika hapa blaza. Sasa hivi mimi napata hela kwenye kazi yangu, siongee uongo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.